News.
Watu wawili wameaga dunia baada ya kusombwa na maji huku mtu mmoja akifariki kwenye ajali ya helikopta katika kaunti ya Garissa. Akithibitisha visa hivyo viwili, kaimu mratibu wa kaunti ya Garissa Solomon Chesut amesema kuwa wawili hao walikuwa wakijaribu kuvuka barabara zilizokuwa zimejaa mafuriko pale waliposombwa na maji. Catherine Imuraget na taarifa zaidi.
Kulingana na Chesut, wazee hao wawili walikufa maji jana usiku katika miji ya Garissa na Haluho kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa zaidi ya saa 6 na kusababisha uharibifu mkubwa.
Unfortunately, we lost two lives, one in Garissa sub-county, another one in Liboi sub-county, due to floods. The two old men were got drowned. Their bodies were recovered in the morning, and police have taken the necessary action.
Mvua hiyo iliyoanza mwendo wa saa 1 jioni na kuendelea hadi usiku wa manane imeharibu nyumba, maduka kando ya barabara na kubomoa vyoo viungani mwa mji wa Garissa na maeneo jirani ya Madogo na Mororo katika kaunti ya Tana River. Chesut ametoa wito kwa wananchi kujihadhari na mvua ya El Nino inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini.
We have had roads cut off outside Garissa sub-county. All the other 9 sub-counties in Garissa County have been cut off from the main roads. Our main road from Garissa to Dadaab is not passable. The road from Modiga to Modogashe is not passable.
Aidha, barabara kuu za Modiga kuelekea Mogashe, Garissa kuelekea Dadaab zimeharibiwa kabisa na madereva wa magari wanaopita njia hizi wanapaswa kuziepuka kwa sasa. Chesut ameomba mashirika ya wafadhili kujitokeza kutoa msaada kwa waathiriwa wa gharika.
Colleagues, both from the national and the county government, to assist us airlift food to those sub-counties which are cut off.
Amesema karatasi za mitihani ziliwasili salama licha ya ajali ya helikopta. Kulingana na mratibu wa kaunti hiyo Ahmed Nur Ismail, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Masalani ndiye afisa wa mtihani wa kaunti ndogo ndiye aliyewekwa kwenye konteina la NEC lililo katika afisi ya DCC Jara alipigwa kichwa na kibofu cha mkia wa helikopta na kufa papo hapo.
The helicopter, which was ferrying exams from Masalani, DCC's container, got involved in an accident where one deputy head teacher, Ahmed Nur Ismail, was hit on the head by the rear rotor of the helicopter. He died on the spot.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali ya kitaifa imetoa shilingi bilioni 10 kwa kaunti zilizoathiriwa vibaya na mvua ya El Nino. Catherine Imuraget, KTN News.
Kwingineko, maji yanaendelea.